Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwa wa Gaskose. Nyuma ya kamera niko na Director Dos. Na kama the first time kuzungumzia kwenye channel yetu ya VibrationsTV Online, faka subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa muhimu. Na leo kwenye best interview niko na APOLIGHT Thomas, mazingira ya studio hapa kwa Tusei. Inakuwaje kaka?
Kama kawaida bro.
Unyama.
Namshukuru Mungu.
Naona uko kumedamshi.
Alhamdulillah.
Au sio bwana?
Mungu ana bless.
Unaona studio kwa watu wengi sana, hatujazoea kwa hali vipi? Hii ni lebo yako ama?
Amna, tupo studioni tunapeana peana mawazo kwa sababu ya EP.
Kwa sababu ya EP. Kwa unaandaa EP kifupi.
Of course.
Vipi hiyo EP yako itajumlisha jumla itakuwa nyimbo ngapi?
Ni 7.
Nyimbo 7.
Ndio.
Vipi kitu kama hichi hujawahi kukifanya kabla? Unahisi ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kufanya kitu kama hichi?
Ndoto yako ikishatimia lazima uifanye.
Kwa hiyo unahisi labda ndoto yako imetimia ama?
Sio kwamba ndoto, ni kwamba nimesema ndoto ikishatimia lazima ufanye vitu. Ni kwamba EP ni muda mrefu nilikuwa nimeandaa, lakini mazingira tu ya matatizo, lakini sasa hivi ndo nimekuja nadondosha EP.
Sasa hivi ndio umekuja unadondosha EP.
Of course.
Vipi unahisi waliotangulia kabla yako ambao waliachia EP zao siku za nyuma ikiwemo DECKY REAL, Nyagome Mbeberu, ya sio yeye tu, hadi Bi Mdada Huba na aliachia EP ambayo iliachiwa tarehe 24 za mwezi wa 6 kama sijakosea. Na wewe sasa hivi unakwenda kuandaa EP. Unahisi EP yako itakuja kufunika EP ambazo zilitangulia ama
Sijataka nifanye vitu kwa kushindana na watu, kwa sababu nafanya vitu vyangu peke yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili mambo yangu yaendelee. Kama walifanya wenyewe EP zao ziliondoka, lakini mimi ya kwangu itakuwa ya tofauti sana na Mungu atanisaidia na nitafanya vizuri sana. Kama walifanya wenyewe, Mungu aendelee tu kuwabariki, lakini mimi nitafanya EP yangu, nimejiandaa kabisa, ni misumari juu ya misumari.
au sio bwana?
Nagonga misumari yani.
Ni msanii gani wa kitofauti ambaye umemshirikisha kwenye EP yako ambaye hajawahi kufanya kazi hapa kwetu?
Nje ya pazia kuna msanii ambayo hajawahi kuonekana na hajawahi kufika hapa, lakini siwezi kuiongea hivi mbele ya umati sasa hivi, lakini Mungu atabless, mtamuona.
Vipi kuhusiana na wasanii hapa kwetu nao ambao uliwashirikisha kwenye EP yako?
Siwezi kuacha, wapo wachache kwenye EP, lakini siwezi kuwatia wazi kwa sababu sijaanza kudondosha. Nikianza kudondosha ndo nitawatia wazi.
Vipi kuhusiana na best yako ambaye ni DECKY REAL?
Ni rafiki yangu.
Hujamshirikisha kwa chochote ama?
Tunafikiria tufanye.
Mmefikiria mfano. Kwa tutegemee utafanya naye kazi.
Nyimbo lazima iwe kali, Mungu akibariki, lakini tunadondosha jiwe.
Lazima mdondoshe.
Yeah.
Tutegemee EP yako itafanywa maandalizi, yani itafanywa promotion ama uzinduzi wa EP yako itakuwa ni tarehe ngapi?
Sijaweka really tarehe kwa sababu sasa hivi bado ndo na record. Sijaweka tarehe, lakini mwezi wa 8 kabisa, mwezi ambao unakuja ndo nitaanza kudondosha mawe.
Ndio utaanza kudondosha.
Na EP itakuwa na uzinduzi ambao ni mkubwa. Mungu akibless, tuwe wote wazima, mtaona.
Vipi tungetamani kusikia kuhusiana na ukumbi ambao utafanyika hayo maandalizi ya EP yako. Vipi itakuwa ni Center ama itakuwa ni Amazon Bar?
Siwezi kuweka wazi sasa hivi kama nilivyoongea tena awali, lakini Mungu akibless nitawajulisha hivi soon. Nawajulisha tu kwamba itakuwa sehemu gani, afu mambo mengine yanaendelea.
Nirudi nyuma kidogo ile kwamba EP yako itakuwa ni ya kitofauti, itakuwa ni tofauti na EP zilizotangulia. Vipi ni kitu gani ambacho unahisi kitakuwa na utofauti wa kusababisha EP zilizotangulia zisiwe sawa na EP yako?
Ni melodies na promotion ile kubwa na hali ya kuimba ya msanii. Nafikiri ndio hivyo ya.
Au sio bwana? Kwa hiyo tegemee style mpya kutoka kwa APOLIGHT Thomas. Tofauti na style ambayo amezoea kuitumia.
Mimi sauti yangu inakuwa ile ile.
Ile ile.
Make mtu yeyote lazima akisikia anajua tu hapo light hiyo. Kwa kikubwa zaidi ni kwamba ni melodies na sound na producer na video watakazoshuti. Nafikiri vitakuwa vya kitofauti kidogo.
Basi tungetamani kusikia melody yako kwa muda huu. Basi mic yako hapo basi. Mic melody kidogo tu kwa ajili ya watazamaji. Melody kidogo kutoka kwako.
Huyo ndo mke wangu huyo huyo huyo, hao yanadanga anakesha paa. Huyo ndo mke wangu huyo, anapita na Joseph Kosaga, Echeni Fwanga, huyo ndo mke wangu huyo, APOLIGHT Thomas President.
Au sio bwana?
Yeah.
Vipi EP yako unategemea EP yako itaishia hapa hapa kwa Tusei ama utaendelea mbele?
Ni ndugu yangu lakini nafikiri kuna track ambayo haitorekodiwa hapa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Tusei tumetoka naye mbali na atafanya nyimbo nyingi sana kwenye EP yangu, lakini tuendelee kuwa pamoja.
Ya tungetamani kujua tofauti wa Tusei na Alex Sound.
Kwa bahati mbaya sijawahi kurekodi kwa Alex Sound.
Kwani
Sijawahi kurekodi, maana sijawahi kupata muda wa kukaa naye afu tukazungumza afu tukafanya EP au nyimbo yoyote ile. Sijawahi.
hujawahi na hujawahi kufikiria?
Asante sana. Na pia nina swali moja kwa ajili ya APOLITE Thomas. Najua umesema kuwa pia yako ina track kama 7 hivi. Na umesema hujawahi kurekodi kwa Alexander, kwa tunamaanisha kuwa zote ni kwa Tusei. Watu wengi ambao mada ambazo zinazungumzika mtandaoni sasa hivi. Yeah, by the way nazungumzia Nyagoman. Jana aliposti status kuwa ya kwamba yeye sio msanii wa kulinganishwa na wasanii wa Checheni. Vipi APOLITE ni mojawapo wa wasanii wa Checheni. Unaweza ukatenguaje kauli kama na hiyo?
Yeye ameongea yeye, lakini mimi sidhani kama naweza kujibu kauli kama hiyo kutokana na kwamba ameongea yeye, lakini mimi na kauli yangu natakiwa kuongea. EP yangu ni ya ukubwa. Je, tutafanyaje? Ile kauli yake itaendelea kuishi au mimi kauli yangu mimi ndio itaendelea kupaa? Ndo naweza nikakujibu hivyo.
Right. Mojawapo ya EP ambazo zimefanyika sasa hivi kwa mwaka huu wa 2025, na tangu Wizkid atoke gerezani, kila EP lazima Wizkid ashirikishwe kwenye EP ambayo inafanyika. Bimdada Uba, hata pia akina Aratone Ondiswani, akina Wizkid walifanya mapati, lazima alikuwemo Wizkid mwenyewe. Vipi kwenye EP ya APOLITE Thomas kuna mmojawapo wa wasanii ambao ni malegend ambao ni ungu na upcoming kwenye EP yake, ama ni malegend tu ama upcoming tu?
Wapo wasanii wakubwa wapo.
Yeah.
Lakini mbele ya kamera siwezi kuwataja sasa hivi kwa sababu ni siri. Yeah. Ikifikia wakati basi nitawaita afu nitawaambia kwamba kupo huyu, kupo huyu, kupo huyu, kupo huyu. Kitu kama hicho.
Right. Mimi nikiangalia kuwa APOLITE Thomas sio kufanya kazi na Bimdada Uba kama sijakosea. Yeah. Na pia tukirudi nyuma kidogo, ilikuwa tarehe 24 ya mwezi wa 6, tulienda kwenye EP ya Bimdada Uba ambayo inaenda kwa jina la Usiku wa Huba. By the way, akasema kuwa kwenye EP ya kwamba ataposti kwenye account ya Wadunge Worldwide. Lakini tukasubiri, sasa hivi imepita zaidi kama wiki mbili, lakini hatujawahi kuona EP yake mtandaoni. Vipi APOLITE Thomas, na utafanya uzembe kama na huo ama vipi?
Mungu ni mwema. Nafikiri sidhani kama naweza nikatangaza EP idondoke afu nisipost. Haiwezekani. Nafikiri EP siku ya kuidondosha YouTube watu watajua.
Yeah. Right. Wacha nirudilie swali ambalo ndugu yangu aliuliza hapo. Amesema kuwa amekukuta studio, una mmoja wapo wa vijana ambao unashirikiana nao kazi. Moja wapo labda niseme ni upcoming, na tushaye kuwaona kwenye mtandao wa Facebook kwenye upande wa picha. Lakini kwenye swala la muziki hatujawahi kuwaona. Najua naeleweka. Lakini by the way tumewaona wapo studio na APOLITE Thomas, na najua hapa kunaingiziwa IP. Vipi, ni moja wapo wa support ama ni moja wapo wa upcoming ya graph ya APOLITE Thomas?
Okay, watoto wakiwa hapa ina maana tunasapotiana kwa idea, kwa sababu unajua muziki wa sasa hivi huwezi kufanya mwenyewe.
Yeah.
Kuna idea tofauti tofauti, na pia kuna wadogo zangu nini, kuna Tusei mwenyewe producer, kuna rafiki yangu na kuna mtu mwingine hapa siwezi kumweka wazi sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hawa watu wapo kwa sababu ya idea tu.
Idea.
Yeah.
Yeah. Right. IP huwaga inachukuliwa na style kama 4 ama 3 kama sijakosea. Kuna piano, kuna singeli na kuna style ya chorus kawaida. By the way, tukimwangalia APOLITE Thomas hajawahi kupiga piano ama singeli. Vipi tutapata kionjo kama cha piano ama singeli kwenye EP yake ama vipi?
Kuna rumba, kuna singeli, kuna piano, nyimbo zote.
Yeah.
Zuku, R&B, vyote vipo. Kwa nataka wa ladha tofauti tofauti watu wapate.
Yeah.
Hivyo ya.
Au sio? Nitaenda kwenye akaunti ya nani? Akaunti ya meneja ama akaunti ya APOLITE Thomas? Maana nikirudi nyuma ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu hapa nilifanya exclusive interview na APOLITE Thomas, akasema kuwa ashawahi kutapeliwa akaunti kipindi cha zamani huko, na by the way amefungua akaunti yake ya APOLITE Thomas, anamiliki mwenyewe, japokuwa amepata bahati ya kuwa na meneja. Vipi IP yake itaenda kwenye akaunti yake ama itaenda kwenye akaunti ya meneja?
Manager hawezi kumiliki account.
Yeah.
Ni kwamba itaenda kwenye account yangu mimi APOLITE Thomas. Ni posti nafikiri ni Tanjo.
Yeah.
Yeah, nilimba kiasili. Kwa hiyo nafikiri kule ndo kutadondoka nyimbo zote.
So, right.
Yeah.
Ndio APOLITE Thomas, pengine labda una neno lolote la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu.
Mashabiki zangu nataka niwaambie kwamba ni muda mrefu hawajaniona. Wanipokee mimi kama APOLITE Thomas, nimekuja na EP yangu ina nyimbo za kuwafurahisha na nafikiri watazipenda. Kwa hiyo wawe support na mimi, wanisupport sana. Na kikubwa zaidi ambacho naweza nikasema wasiniangushe. Unajua bila mashabiki muziki haupo. Wanisupport, APOLITE Thomas, I'm coming.
Kame.
Au sio bwana?
Yeah.
Neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV Online.
Napenda Vibration. Yo, watu wa support hichi ambacho kinaendelea. APOLIGHT THOMAS, President of Brand kubwa, Osama Bin Laden, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, Le Marshal. Nashukuru sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwa mic Gaskose. Nyuma kamera ni kuna Director Dos. Na kama is the first time kuzungumzia kwenye channel yetu ya VibrationTV Online, focus subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa muhimu. Na leo kwenye best interview nilikuwa na APOLIGHT THOMAS, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Ni mwamba na majina mengi sana, na soon hivi tutegemee IP yake APOLIGHT THOMAS. Na sina mengi ya ziada. Ciao.